Makamu wa Rais Bi Samia Suluhu Hassan leo amezindua mpango maalum wa kuwajengea uwezo wanawake utakaowawezesha kupata fursa mbalimbali zikiwemo za elimu, uongozi na uchumi ili kujenga usawa katika jamii. Tupate taarifa zaidi.
Akizindua mpango huo jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Samia Suluhu amesema mpango utasaidia kuwapatia mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake ili waweze kushika nafasi mbalimbali katika mashirika na makampuni na katika jamii. Bi Suluhu amesema mpango huo ulioandaliwa na Jumuiya ya Waajiri Tanzania umelenga kuwajengea uwezo wanawake katika kutoa maamuzi ya juu katika nafasi zao za kazi, hususani katika bodi.
Lazima waendeshe programu maalum kama ilivyo kule Norway, kama ilivyo Kenya, kama ilivyo Uganda, kwamba waendeshe programu maalum ya kufundisha wanawake, kuwatayarisha waende huko katika nafasi za juu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna study au case studies nyingi ambazo zimefanywa zinazoonyesha kwamba wanawake wanapoingia zaidi kwenye mabodi ya mashirika mbalimbali, mabodi au taasisi au kampuni zile huwa zinafanya faida nyingi.
Apart from our effort to sensitize women in holding leading positions, I would also to advise the organizers of this program maybe to create a special program whereby it will assist our young ladies, especially university graduates, with self-employment skills. We should focus together on how to assist them to start and run their own businesses.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa ATE Bi Zuhura Mulo amesema mpango huo utajumuisha wanawake wote katika ngazi mbalimbali ambapo utaanza hivi karibuni.
Sisi kama Chama cha Waajiri Tanzania tunaona ni programu muhimu sana kwa sababu kuna tofauti kubwa sana jinsi ambavyo mashirika yetu, bodi za mashirika yetu, bodi za sekta binafsi, utakuta kwamba wanawake ni wachache sana, na tunaamini kwamba ukiwa katika bodi umechanganya wanawake na wanaume, unaongeza ufanisi wa ile bodi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.